Shughuli hiyo iliyoanza mwendo wa saa 2 asubuhi kuanzia mtaa wa Migadini ni mahususi ya kuweka mazingira bora mitaani, huku vijana wakipongeza zoezi hilo na kuendelea kuhimiza wakazi kujitolea katika kuweka mazingira safi.
Sisi kama vijana tumefurahia sana leo kwa mheshimiwa sana kutokea na kutupa activity hii mtaani. Sisi kama vijana tuko tayari kujipanga, manake jaa za takataka mitaani tuko nazo nyingi, almost 3, lakini hazitusaidii. Manake wanaofanya kazi ni wengine, wanaopata rushwa pia ni wengine. Sasa inakuwa vijana tunatatizika sana.
Wameendelea kutaja kuwa wazazi hususan eneo la Migadini wamekuwa na kilio kutokana na maji taka yaliyoenea katika mitaa, huku shutuma hizo wakizisukuma katika serikali ya kaunti.
Wakazi wa Migadini wamelia sana, Migadini yanuka na tuko na viongozi na wachukui majukumu yao. Sasa tunashukuru Mungu, Mungu wetu pia halali akatuletea Daudi mpakwa mafuta ambaye ni Osana, Franklin Osana, mtumishi wa Mungu, akajitolea yeye mwenyewe na watu wakazi wa Migadini, tufanye Migadini kazi, Migadini angalau kuwe na usafi.
Kulingana na Franklin Makanga ambaye ni mhudumu wa afya na pia mkazi wa Chaani, amepongeza vijana na kina mama waliokuwa mstari wa mbele, huku akiongezea kuwa ipo haja ya kutoa mafunzo kwa vijana wanaozoa taka mitaani.
Na sisi kama wananchi tungependa pia kwamba kwanza tujipongeze na kwamba kuanzia leo kwenda mbele tutajifunza jinsi ya kufanya waste segregation ili tuweze kuweka uchafu mahali panapofaa. Na yale makundi ya vijana, makundi ya wamama, makundi yanayohusika na uzoaji taka, pia tutawafanyia civic education na empowerment ili kwamba waweze kuhakikisha wanapobeba uchafu kutoka kwa manyumba wanaupeleka mahali designated na sio kutupa kila mahali. Tunapofanya hivi tutaweza kuinua kiwango cha maisha cha wanachaani, wanamigadini, na pia kuweza kuzuia magonjwa mengi ambayo hukuja kwa sababu ya maji machafu na mambo ambayo yanasababishwa na uchafu katika jamii.
Tunaangalia mambo ya mazingira, ya kwamba tuweze kusafisha mji wetu ili kuwe mji safi ambayo maisha mazuri pia inaweza kuwa sawa. So jambo ambalo ningependa kusema, tumeweza kuja leo hapa Chaani ili tuweze kusafisha mji huu kwa sababu tunataka yale mazingira mazuri.
Tulikuwa tunaomba kama wale wapangaji wenye hawalipi taka wajitolee.
Ridhiwani Juma, Runinga ya Boss.